Wao ndio walisi wa kila kitu, lakini huyu kijana bwana, huyu hana lolote, huyu ni mwizi tu, hamna.
Hapo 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 fresh. Poa kama
Hii hapa ni Hamis TV, moja kwa moja tunakuletea ripoti zote zinazotokea mtaani. Bwana, hapa tuko pande za Mwanza, pande za Rock City, pande za Wasukuma, Mwanza. Bwana, Mwanza kuna kila kitu. Hapa tulipo hapa tumekuja kumwangalia kijana mmoja, kijana ambaye ni artist, anajulikana kwa kusuka nywele. Kijana ni fundi sana bwana, anajua. Sasa nikaona sio vyema, nikaona nimtembelee.
Hapo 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 fresh.
Tushafika eneo la tukio, mwamba mwenyewe anapolea hapa mazingira haya hivi hapa hivi, au sio? Kwa hiyo watu muone hapa hivi, njoo kameraman. Njoo, njoo, njoo. Oya, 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 oya. Waje mwana. Poa sana. Poa ni full.
Sana.
Poa. Nataka tuzungumze kidogo mwanangu.
Hapo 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 fresh.
Bwana, mambo vipi? Bwana, tupo hapa kwa jamaa yetu, tushafika. Kwa hiyo tumsikilize maneno yake anasemaje kuhusu hichi kinachoonekana mtaani. Bwana, sasa mambo vipi?
I say fresh.
Poa kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, hapa Mwanza bwana wanakutambua kwa jina gani?
Hii hapa wanaita King Badi.
King Badi.
Yeah.
Bwana, wewe unajishughulisha na kitu gani? Labda kitu ambacho kinakufanya unapata kipato, labda ile kwamba unaingiza kipato, unapata life na nini na mambo namna gani ya kula kula na nini na vitu vingine.
Bana, mimi hapa ni msusi.
Ni msusi.
Yeah.
Wewe unasuka nini brother?
Ah, mimi nasuka nywele aina tofauti tofauti. Sasa nimebase sana kwenye dread.
Dread.
Yeah.
Yaani dread kwa mtazamaji ambaye anaangalia kwamba dread ni kitu gani?
Dread ni rasta.
Rasta.
Eh.
Kwa hiyo na wewe ni rasta brother?
Hapana, mimi sio rasta.
Kwa nini sasa wewe unajishughulisha na vitu vya dread, rasta afu sio rasta? Kwa nini?
Ah, unajua vile kila kitu bana ni hobby. Kwa mimi hapa nafanya kazi ndio ya rasta, lakini mimi sio rasta.
Sawa. Kwa hiyo brother, mfano mtu anataka labda kukupata na nini, anaweza akakupataje?
Bana, mimi huduma yangu inapatikana pahala popote pale. Yaani popote pale unaponiita, then mimi nakuja na kufanyia kazi fresh.
Mtazamaji, kama unavyoona jamaa ndo huyu, inasemekana ni msusi, ni artist, yani ni mtu ambaye anajua kiufupi. Hii ni Hamis TV, endelea kutufuatilia. Tuko na jamaa, tuko live kabisa bila chenga, kama hivyo. Kwa hiyo brother, wewe hapa Mwanza unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Goma.
Unaishi Goma.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akitaka kukupata anakupataje? Yani kuna namba za simu au anakufanyaje au anakutafuta au mnafanyaje?
Yeah, pia contract zipo, namba za simu zinapatikana na pia kuna pale sana pa kunipata kama maeneo kama haya, wengi wanakutana na wanipata zipo.
Sasa brother, huku nikiangalia mbona kama namna gani huku wanakupataje? Watu wanakuja huku, wateja wanakutafuta?
No? So wengi pia kwa wengine waga wanakuja, kuna baadhi huwa wananipigia simu.
Ni wake za watu au ni mabinti?
Swali gumu brother, siwezi kujibu.
Kama unavyoona kijana ni kweli wanamfuata wake za watu, na huku wanavyodai kijana, ina maana wakimfuata wake za watu huku wanakuwa wanawafanyia vitu vya ajabu na nini. Tunaendelea kumuuliza kijana, kwa hiyo wewe ni kibaka au?
Hapo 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 fresh.
Zingua brother.
Kwamba
Unazingua.
Ndugu mtazamaji, ni kama unavyoona kijana kweli amekubali kwamba yeye anawafanyia wake za watu vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo akienda kusuka anakuwa anawafanyia vitu vya hovyo hovyo, ni kama unavyoona kwamba. Kwa hiyo wewe umesema na wewe ni rasta?
Brother, unaongea nini brother?
Ndugu mtazamaji, kwamba huku kichwani umesuka au umefanyaje?
Hey brother, then umeelewa unaongea nini?
Ndugu mtazamaji, sasa hapa ndipo kuna ile story kamili niliyokuwa nawaambia kwamba huyu kijana ni mtu mzuri sana, hana shida, hana tatizo na mtu, ni kwamba yeye analala huku huku, anafanya mambo yake huku huku. Kwa hiyo kijana, wewe nikitaka kukupata, namba zako za simu?
Brother, unazingua brother, sijui unaongea nini bro.
Namba za simu brother.
Hebu tokeni brother, mimi sielewi.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoendelea kutufuatilia ni kwamba Hamisi TV iko live kabisa. Huyu ndiye yule kijana ambaye serikali ilikuwa inamtafuta na sasa imempata. Kwa hiyo kijana wewe, ina maana yeye anasema kwamba serikali hata wakimpata, ina maana yeye haogopi kitu. Yani yeye ni namna gani kwamba hata serikali ikija hapa wewe uogopi?
Hem, nendeni kwanza, nendeni.
Blaza, serikali wanaona, serikali wanaona na tuko live, tuko live, serikali wanatuangalia.
Oa, nendeni. Nendeni basi.
Kwa hiyo akinipiga mimi huyu atamlipa.
Sawa. Hapo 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 fresh.
Nendeni bwana.
Eh,
Bwana simuende, shida nini bana?
sasa pale sasa, ndugu mtazamaji, we mwenyewe unaona kabisa huyu kijana ni kwamba ndio kijana yule ambaye tulikuwa tunamtafuta.
Mimi sasa kujua, nendeni basi. Oa, nendeni. Bwana, nendeni, shida nini?
Huyu kijana ni mwizi tu, hana kitu.
Oa, simuende.
Sawa. Hapo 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 fresh. Poa kaka.